Unaambiwa siku zote panzi wawili wakiwa wanapigana au wakiwa wanashindana, basi hiyo inakuaga furaha kwa kunguru. E bwana, mwanadada TanashaDonna Oketch tunajua kabisa ni mmoja kati ya baby mamas waliokuwa wa DiamondPlatnumz, na inasemekana kabisa TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanamchukia sana DiamondPlatnumz. Sio kwa sababu eti wanamchukia au wanamchukia kwa sababu vile tu ambavyo wamewahi kumchukia, ila kwa sababu tu ya vile vitu ambavyo DiamondPlatnumz amekuwa akivifanya katika jamii. Kwa sababu DiamondPlatnumz tunajua kabisa ni mmoja kati ya watu ambao anajua kabisa wana mtoto na TanashaDonna Oketch, lakini at the end of the day amekuwa kama vile akikwepa mishale na kuendelea na mambo yake mengi ya kufanya sifa sifa, lakini bila kujali kwamba ana watoto wake ambao wako Nairobi, Kenya. So tumeona kabisa watu wa Zanzibar ni kama vile wameamua kumtolea uvivu DiamondPlatnumz, na wakaona wamtie aibu vile vile kama vile ambavyo anafanyaga kuwatiaga wenzake aibu. So watu wa Zanzibar wakaona kabisa kwa sababu wana mapenzi makubwa sana na TanashaDonna Oketch, wakasema ebana, sasa leo ngoja tumuonyeshe Alikiba kwamba sisi tunampenda yeye na hatumpendi DiamondPlatnumz. Basi ndipo ambapo mashabiki wote waliweza kwenda katika gari ya Alikiba, King Kiba, na kuacha ile gari ambayo ilikuwa ni ya DiamondPlatnumz. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao hawakuamini ambapo aliona ile clip, kwa sababu alikuwa anaamini kabisa DiamondPlatnumz ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana ambao wasingeweza kutokewa na kitu kama kile pale. Lakini lazima ujue tu kwamba Mungu si Asumani, chochote ambacho kinaweza kutokea kwa mwenzako na ni hicho hicho ambacho kinaweza kutokea kwako. So Alikiba King Kiba ameweza kujinyakulia heshima kubwa sana baada ya mashabiki wa Zanzibar kwenda katika gari ya Alikiba na kujaa katika gari ile pale. E bwana, watu wengi wakasema King Kiba ni noma sana. Na King Kiba bwana ni mtu ambaye kusema kweli hanaga sifa nyingi sana wala hana masifa yale, ila tu anachokifanya yeye ni kuhakikisha tu kwamba anatoa nyimbo nzuri, na ndio maana katika nyimbo yake moja akasema, mimi nafanya muziki, wewe unafanya skendo, kwamba mimi natoa ngoma kali, wewe unatoa skendo. Ni maneno ya Alikiba ambayo anampitia DiamondPlatnumz, kwa sababu DiamondPlatnumz anaonekana ni msanii, lakini usanii wake unaonekana ni wa kiki sana kuliko ufanyaji kazi. So kitu hiki hapo Alikiba amekiona na ameona kabisa bana, bila kumwambia huyu dogo anaweza akaendelea tena tena na tena. So Alikiba akaamua bana, ngoja yasiwe mengi, tutoleane uvivu. Basi akaweza kumtolea uvivu na vitu kama hivyo vikaweza kuhappen. So bwana Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao amewafurahisha sana TanashaDonna Oketch kwa kile kitu ambacho ameweza kumwaibisha DiamondPlatnumz pale Zanzibar, kwa sababu bwana, siku zote unaambiwa adui muombe njaa, akiwa na njaa basi hapo utakuwa kama vile unamsukuma mlevi tu, kwa sababu itakuwa simple sana katika kumpiga. So DiamondPlatnumz amekuwa hana nguvu these days kutokana na yale mambo ambayo yameweza kutokea. Siku zote tunafahamu kabisa pia Kenya na Zanzibar sio mbali sana vile, na ndio maana watu wengi huchukulia tukio hilo hapo ni kama vile mashabiki wa TanashaDonna Oketch wameamua vile vile waweze kumwataki DiamondPlatnumz, na ndio maana wakaamua kumfanyia yale ambayo wameweza kumfanyia DiamondPlatnumz, kwa sababu tunaona kabisa watu wale ni kama vile wamedhamiria, yani kama vile wametumwa, yani kama vile wamekuja kutia tu chokochoko fulani ili mradi tu DiamondPlatnumz aweze kushushiwa heshima yake. Lakini unaambiwa kwamba kitu hicho hapo basi kishaweza kutokea na walolia wamelia wale team DiamondPlatnumz, kwa sababu TanashaDonna Oketch ninahisi pia fani wake wameweza kufurahi sana kitendo cha DiamondPlatnumz kuweza kutiwa aibu na Alikiba King Kiba. TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa hawapo sawa kabisa na DiamondPlatnumz kutokana na yale matukio ambayo wamekuwa wakifanyiana fanyiana na DiamondPlatnumz kumvimbia sana TanashaDonna Oketch. So kitu hiki hapa lazima TanashaDonna Oketch awe amefurahi na awe amesuzika na moyo wake baada ya kuona kitu hiki hapo ambacho DiamondPlatnumz ameweza kutiwa aibu na Alikiba.
Lakini pia tukumbuke ya kwamba yule mwanadada kutoka pande zile za Uganda anayejulikana kama jina la Zari the Boss Lady, huyu ni baby mama wake DiamondPlatnumz, na tukumbuke ya kwamba ameweza kupata watoto naye wawili, lakini mwanadada huyu bwana tunajua kabisa yeye na Diamond hawapo vizuri sana, na tukio hili bwana la kudhalilishwa ama kufedheheshwa kwa Diamond, Zari ameweza kufurahi sana kutokana na tukio hili la Diamond kuweza Kule Zanzibar. Amefedheheshwa kivipi? Kutokana na lile tukio bwana ambalo limetokea la Alikiba. Alikiba bwana ameweza kushangiliwa sana kule pande za Zanzibar na Diamond kushushwa heshima, naweza kusema kama hivyo, ameweza kushushwa heshima kwa maana gari lake ndio lilikuwa nyuma, lakini cha ajabu tumeona gari la Alikiba ndio watu wameweza kulikimbilia sana na kuweza kuona pale kwamba Diamond pia aliweza kushika na hasira na kuamua kurudi nyuma. Lakini tukumbuke mwanadada Zari, tukio hili limemfurahisha sana, limefurahisha sana. Tunajua kwa ajili gani Zari ameweza kufurahi kutokana na hili tukio, ni kwa sababu wana kama kiugomvi fulani hivi na Diamond, wana kama kibifu fulani hivi. Kwa hiyo tukio hili lazima liweze kumfurahisha kwa sababu ameona Diamond ameweza kushushwa heshima kama vile ambavyo ametarajia yeye, ndivyo vilivyotokea.
Vanny Boy Rayvanny pia hakuweza kuamini kabisa kama Simba Diamond Platnumz angeweza kutiwa aibu na Alikiba, kwa sababu Vanny Boy Rayvanny tunajua kabisa pia naye ni msanii mkubwa, lakini pia mambo mengi yameweza kutokea, lakini Rayvanny kwa hili kusema za ukweli imekuwa kama surprise kwake, kwa sababu ni kitu ambacho kusema za ukweli waliamini kabisa wale mashabiki at the end of the day, baada ya kutoka pale kwa Alikiba ama baada ya kutoka basi walikuwa wangekuwa wanapokezana pokezana, lakini kile kitu ambacho kiliweza kutokea bana, kila mmoja hajaweza kuamini. Ile ni aibu kabisa, yani ile pale ni kama kuvuliwa nguo ukweni. Sio kitu hiko hapo kinaweza kutokea kwa mtu yoyote, kwa sababu tunajua sanaa ina mambo mengi sana. So Vanny Boy Rayvanny anaonekana kabisa kutojali kutokana na situation hii hapa ambayo imeweza kutokea, kwa sababu anajua kabisa ni matatizo mengi sana ambayo yanaweza kumkumba mtu yoyote katika kazi ama katika juhudi ya kuweza kupata kitu chochote. So Vanny Boy anaonekana ni mtu ambaye kweli amebe disappointed, lakini pia ni mtu ambaye anajipa matumaini na anajua kabisa hakuna mtu yote ambaye anaweza kumzidi Diamond Platnumz kwa ukali. Bana, mtu afanyaje? Mtu aongee nini? Bali hilo lipo wazi kabisa, na Rayvanny ameweza kufunguka hilo kabisa kwamba yeye kama yeye anaamini kabisa Diamond Platnumz ile sio aibu, bali watu wenyewe kwanza hata 10 hawafiki.
Tumeona shangwe kubwa kule Zanzibar. Alikiba bwana ameweza kushangilia sana Zanzibar kuliko Diamond Platnumz. Hilo bwana tukio tumeliona kutokana na zile furaha ama shangwe walizokuwa nazo wale watu wa Zanzibar kwa Alikiba. Lakini tukumbuke kwamba Diamond Platnumz ile tukio halijamfurahisha kabisa, na tumeona kwamba pale Diamond ameshindwa kuvumilia na kuamua kurudi nyuma, yani namaanisha kwamba aliweza kurudisha gari lake nyuma, yani kwa sababu ya lile tukio ambalo Alikiba aliweza kushangiliwa sana na watu wa Zanzibar. Hii inamaanisha ya kwamba Alikiba bwana anapendwa sana na watu wa Zanzibar, nikimaanisha na washabiki wengi sana kule Zanzibar. Alikiba bwana ameweza kuwa ama ameweza kupata shangwe kubwa sana kutokana na kishindo hicho alichokipata kutoka kwa watu wa Zanzibar, na kwamba ameweza kuamini ya kwamba watu wa Zanzibar wanaweza kumsapoti sana katika muziki wake. Alikiba bwana tumeona ni mtu ambaye anapendwa sana kule Zanzibar.
Ni kama pia Harmonize ameweza kupunguziwa vita yake yeye na Diamond Platnumz, kwa sababu tunajua siku zote Harmonize huwa hufurahi sana akiona Diamond Platnumz akitiwa aibu kama vile alivyotiwa aibu na Alikiba, kwa sababu kitendo cha mashabiki wote kwenda katika gari la Alikiba, ujue kitu hiko hapo ni kitu ambacho kusema za kweli dunia nzima imeona na kila mmoja ameweza kuona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz aliweza kufanywa hivyo na Alikiba. So Harmonize lazima awe happy, Harmonize lazima ajisikie vizuri kutokana na situation hiyo hapo, kwa sababu unaambiwa siku zote adui muombee njaa, na Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wanamuombea njaa kubwa sana Diamond Platnumz. Lakini lazima uamini tu kwamba hii yote ni love ambayo watu wa Zanzibar wameweza kuimeki kwa King Kiba, Alikiba, na hawajaweza kuimeki kwa mtu yoyote yule, bali wameonyesha ule ukingi wa Alikiba kwamba ubakie kuwa ule ukingi na heshima apewe, na ndio maana tumeona kabisa watu wameweza kukimbilia gari la Alikiba na kuliacha gari la Harmonize. No, sio gari la Harmonize bana, wameweza kuliacha gari la Diamond Platnumz.
Lakini tukumbuke ya kwamba mwanadada Zuchu ambaye naye ni msanii wa Bongo Flava ambaye ametokea pale Usafini pia alikuwepo katika gari hilo la Diamond. Lakini tukumbuke ya kwamba na yeye ni mtu ambaye ameweza kujisikia vibaya sana kutokana na lile tukio lilotokea. Lakini tukumbuke ya kwamba mwanadada huyu pia ni msanii ambaye anakubalika sana, lakini katika pande zile za Zanzibar tumeona na yeye pia ameweza kushushwa, ni kwa maana na yeye pia amekosa matumaini kabisa na watu wa Zanzibar na kusema ya kwamba Zanzibar hana mashabiki wengi sana kama ilivyo kawaida, na ameweza kusema ya kwamba lakini hawezi kukata tamaa sana kwa sababu anajua kuna uwezekano mkubwa wa kwamba mashabiki walikuwa hawajui kama gari la Diamond ndio gari ambalo lilikuwa nyuma, na kwamba baadhi ya wasanii kama dada Zuchu pia alikuwemo katika gari hilo. Lakini tukumbuke ya kwamba issue hii bwana imeweza kuwakonga watu mioyo yao sana, kama wale Team Kiba wameweza kufurahi sana kutokana na tukio hili, lakini tukumbuke ya kwamba mwanadada Zuchu hakufurahishwa kabisa na tukio hili kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi sana, maneno yamekuwa ni mengi sana kutokana na issue hii iliyotokea.